Watazamaji na wasikilizaji wetu wapendwa, tunakukaribisha tena kwenye Depa Media, kituo chako kinacholeta maarifa, hekima na mafundisho yenye kuleta mabadiliko katika maisha yako. Tunashukuru sana kwa sapoti yenu, kwa kutazama, kushiriki na kuunga mkono kazi zetu. Leo tunazungumzia mambo 10 ambayo hupaswi kuwaambia watu. Kuna mambo ambayo unapoyazungumza kwa kila mtu yanaweza kukuletea madhara, kuharibu mipango yako au hata kupunguza thamani yako kwa jamii. Unapaswa kuwa na hekima kuhusu kile unachoshiriki na nani unayemshirikisha. Basi kaa tayari, sikiliza kwa makini na hakikisha unashiriki ujumbe huu ili na wengine wanufaike. Kama bado hujasubscribe kwenye Depa Media, fanya hivyo sasa ili usipitwe na mafunzo mengine yenye nguvu. Tuanze. Katika maisha, kuna mambo fulani ambayo ni bora kuyaweka siri au kushiriki tu na watu wa karibu wanaoaminika. Si kila mtu unayekutana naye ana nia njema, na mara nyingi kushiriki maelezo ya binafsi kwa kila mtu kunaweza kusababisha madhara makubwa. Kuna watu wanaoweza kutumia habari zako dhidi yako kwa njia zisizotarajiwa. Hili ni jambo ambalo linapaswa kuzingatiwa kwa makini, kwani linahusu usalama wako wa kihisia, kifedha na hata kimwili. Katika makala hii tutajadili kwa kina mambo 10 ambayo hupaswi kuwaambia kila mtu, kwa nini ni bora kuyahifadhi, na jinsi unavyoweza kuwasiliana kwa hekima bila kuweka maisha yako wazi kwa kila mtu. Moja, mipango yako ya baadaye. Mipango yako ya maisha ni kama mbegu zinazopaswa kulindwa kabla ya kuota. Si kila mtu anayesikia mipango yako anataka ufanikiwe. Wengine wanaweza kukuonea wivu, kukuvunja moyo au hata kuweka vikwazo kwa njia ya hila. Kwa mfano, unapotangaza mipango yako ya biashara au maendeleo yako kabla ya kuitekeleza, unaweza kukutana na watu wanaoeneza maneno ya kukukatisha tamaa au hata kuiba mawazo yako na kuyatumia wao wenyewe. Ni busara kushiriki mipango yako tu kwa watu wachache wanaoaminika na ambao wanaweza kukusaidia kufanikisha malengo yako. Njia bora ya kushughulikia hili: ongea na watu unaoamini tu kuhusu mipango yako. Usijisikie kulazimika kushiriki kila hatua unayopanga. Subiri hadi mipango yako itakapokuwa imara kabla ya kutangaza hadharani. 2. Mapato yako. Hali yako ya kifedha ni ya binafsi na haipaswi kuwa mada ya kila mazungumzo. Unapoweka wazi mapato yako kwa kila mtu, unaweza kuzua wivu, chuki au hata kuwa mlengwa wa ulaghai na ujanja wa kifedha. Watu wengine wanaweza kukuona kama chanzo cha msaada wa kifedha bila sababu nzuri, na wengine wanaweza kutumia taarifa hiyo kukudhuru kiuchumi. Pia katika mazingira ya kazi, kufichua mshahara wako kunaweza kuleta uhasama kati yako na wenzako. Njia bora ya kushughulikia hili: epuka kuzungumza waziwazi kuhusu mshahara wako au mapato yako ya ziada. Ikiwa ni lazima, jadili masuala ya fedha na mshauri wa kifedha au watu wa karibu wanaoaminika. Epuka kuonyesha maisha ya kifahari ili kuepuka kuvutia watu wenye nia mbaya. Tatu, maisha yako ya kifamilia. Sio kila mtu anapaswa kujua matatizo au hali yako ya kifamilia. Baadhi ya watu wanaweza kutumia habari hizo kukudhalilisha, kukuchambua au hata kukushambulia kisaikolojia. Kwa mfano, unapotangaza matatizo ya ndoa au migogoro ya kifamilia kwa watu wa nje, unaweza kukutana na ushauri usiofaa au hata watu wanaotumia habari hizo dhidi yako. Pia, baadhi ya watu wanaweza kuzitumia kuzua maneno ya uongo yanayoweza kuharibu sifa yako na ya familia yako. Njia bora ya kushughulikia hili: jadili matatizo ya kifamilia tu na watu wa karibu au wataalamu wa ushauri. Usishiriki kila kitu kinachoendelea nyumbani kwako na watu wa nje. Linda heshima ya familia yako kwa kuweka baadhi ya mambo kuwa ya binafsi. Nne, matatizo yako ya kihisia na kisaikolojia. Hisia na afya ya akili ni mambo nyeti ambayo si kila mtu anaweza kuelewa au kusaidia. Watu wengine wanaweza kutumia udhaifu wako dhidi yako, hasa wale wanaotafuta namna ya kukudhuru au kukutawala kihisia. Kwa mfano, kushiriki matatizo yako ya huzuni au msongo wa mawazo na kila mtu kunaweza kusababisha baadhi ya watu kukuona kama dhaifu au hata kukufanya kuwa mjadala wa vikao vyao vya faragha. Njia bora ya kushughulikia hili: tafuta msaada kutoka kwa wataalamu wa afya ya akili badala ya kusambaza matatizo yako kwa kila mtu. Jadili hisia zako na marafiki wa kweli au familia inayoaminika. Jifunze kushughulikia hisia zako kwa njia ya kujijenga badala ya kutegemea kila mtu. Tano, mambo uliyofanya kwa wengine. Ukifanya wema, ni vyema kufanya kimya kimya.
Kujisifu au kutangaza sana kuhusu msaada wako kwa wengine kunapunguza thamani ya matendo yako. Watu wanaosaidia kwa kweli hufanya hivyo kwa moyo wa huruma, si kwa lengo la kupata sifa. Kushiriki msaada wako kwa kila mtu kunaweza kukufanya uonekane kama mtu mwenye kiburi badala ya mtu mwenye moyo wa kusaidia. Njia bora ya kushughulikia hili: fanya wema kwa moyo wa upendo bila kutafuta sifa. Usitangaze matendo yako ya huruma isipokuwa inapobidi. Kumbuka kuwa malipo halisi ya wema hutoka kwa Mungu au kwa maisha yenyewe. Sita, siri za wengine. Uaminifu ni msingi wa uhusiano mzuri. Kufichua siri za wengine kunaweza kukuharibia sifa na mahusiano yako. Wakati mtu anapokupa siri yake, anategemea kuwa utailinda. Kushindwa kufanya hivyo kunaweza kuharibu uhusiano wako na watu wa karibu na hata kukufanya uonekane kama mtu asiyeaminika. Njia bora ya kushughulikia hili: heshimu siri za wengine na usizisambaze kwa watu wengine. Ikiwa huwezi kuzuia kushiriki, ni bora usisikilize siri za watu wengine kabisa. Uaminifu ni nguzo ya heshima, hivyo usiharibu kwa kushiriki mambo ya faragha ya watu wengine. Saba, maoni yako kuhusu wengine. Sio kila jambo linapaswa kusemwa. Maoni hasi yanaweza kuleta migogoro isiyo ya lazima. Ikiwa huna jambo zuri la kusema, ni bora kunyamaza. Kukosoa au kusema mabaya kuhusu wengine hadharani kunaweza kusababisha matatizo makubwa katika mahusiano. Nane, dhambi au makosa yaliyopita. Ingawa ni muhimu kujifunza kutokana nayo, si kila mtu anapaswa kujua historia yako yote. Wengine wanaweza kutumia hayo kukuhukumu au kukutenga. Tisa, malalamiko yako kuhusu kazi au bosi. Unapaswa kuwa mwangalifu unapoeleza hisia zako kuhusu kazi yako. Unaweza kuathiri nafasi yako kazini ikiwa malalamiko yako yatafika kwa wasimamizi. 10, dhamira zako za ndani. Si kila mtu ana haki ya kujua unachofikiria au kupanga moyoni mwako. Unapoweka mambo fulani siri, unajilinda na unadumisha heshima yako. Kwa ujumla, kuwa mwangalifu na nani unamwambia nini, kwani si kila mtu ana nia njema na wewe. Unapojifunza kuweka mambo fulani binafsi, unajilinda kutokana na matatizo yasiyo ya lazima. Watazamaji na wasikilizaji wetu wa Depa Media, tunakushukuru sana kwa kuwa nasi hadi mwisho wa somo letu la leo. Tumepata kujifunza mambo 10 ambayo ni bora kuyaweka siri kwa manufaa ya maisha yetu. Kumbuka, hekima siyo tu katika yale tunayoyajua, bali pia katika yale tunayochagua kutosema. Tunaomba uendelee kuwa nasi katika vipindi vijavyo, ambapo tutazidi kuwaletea mafunzo yenye kuleta mwangaza wa maarifa na mabadiliko chanya. Kama bado hujasubscribe kwenye Depa Media, fanya hivyo sasa, like video hii na usisahau kushiriki kwa wengine ili nao wanufaike. Mpaka wakati mwingine, kumbuka, maneno ni kama upanga, yatumie kwa busara. Tukutane tena, baraka kwenu nyote.